Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, kuna swali ambalo nimeulizwa na mmoja katika ndugu zangu katika imani. Swali hili na uhakika sio yeye tu kwamba hili jambo limeletea mushkil, bali hili jambo limewaletea mushkil watu wengi, kwa sababu ni mazungumzo yaliyozungumzwa kwenye klipu na zikaruka kwenye mitandao ya kijamii. Jambo lenyewe lililouliziwa ni swala la mtu kununua bidhaa dukani akatoa pesa kubwa, halafu baadhi ya pesa zake zikabaki kwa muuzaji, muuzaji akidai kwamba hana chenchi na kumuomba mnunuaji aje achukue baadaye. Baadhi ya ndugu zetu wamelizungumza hili jambo kwamba hili jambo linaingia katika riba na hili jambo ni haramu, haifai kwa sababu inatakiwa mkono kwa mkono, wakimaanisha kwamba hii ni biashara ya pesa kwa pesa. Na bahati mbaya au bahati nzuri, hii ni shilingi kwa shilingi. Kwa mfano, hiki kitu kikitokea kinatokea katika pesa ya aina moja, kwa sababu Mtanzania akienda kinunua kitu dukani ataenda kununua kwa kutumia shilingi ya Tanzania na anarudishiwa shilingi ya Tanzania. Wa Kenya akinunua atanunua kwa shilingi ya Kenya, atarudishiwa shilingi ya Kenya. Wa Uganda atanunua kwa shilingi ya Uganda, atarudishiwa kwa shilingi ya Uganda. Wa Burundi hivyo hivyo, wa Rwanda hivyo hivyo. Sasa hapa ndio kunapatikana riba nasia, kwamba ikiwa mmoja atacheleweshewa kupewa ile haki yake, mmoja akapewa alafu yule mwingine akaambiwa utakuja kuchukua baadaye, hii inaitwa ni riba nasia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, riba ya kuchelewesha. Sasa hii riba hii imekuja katika kuuza fedha kwa fedha, yani pesa kwa pesa, au vitu vinavyoingia kwenye riba. Kwa mfano dhahabu kwa dhahabu, au dhahabu kwa fedha, au fedha kwa fedha. Hii tukifanya biashara ya vitu hivi, ikiwa ni jinsia moja, kutakuwa na masharti mawili. Sharti la kwanza, viwe sawasawa kwenye viwango. Ukiuza dhahabu 100, gramu 100, upewe dhahabu gramu 100 na upewe hapo kwa hapo, hata kama hiyo dhahabu inatofautiana maeneo iliyotoka, labda ubora nini, madamu ni dhahabu kwa dhahabu, gramu 100 kwa gramu 100, tena mkono kwa mkono, toa upewe. Hakuna habari utoe sasa hivi utakuja kuchukua kesho au baadaye, hapana. Ukiuza dhahabu kwa dhahabu ukatoa kidogo ukapewa kingi, ukatoa gramu 100 ukapewa gramu 120, hii ni riba alfadli, ni riba ya ziada, kwa maana kwamba wewe umeongezewa katika kile kiwango kinachotakiwa. Lakini ukiwa utanunua dhahabu gramu 100 kwa gramu 100, lakini ukaambiwa utachukua baadaye, hii inaitwa riba nasia, ni riba ya kuchelewa. Kwa hiyo masala haya ya kwenda kununua bidhaa dukani ukatoa pesa kubwa, halafu ikabaki pesa yako nyingine kwa muuzaji akakwambia utakuja kuchukua baadaye, baadhi ya wanawachuoni wameliingiza hili katika biashara ya chenchi ambayo inaitwa sarfu katika lugha ya kisheria. Sasa wakaunganisha hukumu ya kule kwenye sarfu, kwa maana ya kuchenchi pesa au kuuza pesa, wakaiingiza katika biashara hii ya huku. Na jambo hili lina mitazamo miwili ya wanaochuoni. Mtazamo wa kwanza ni huu waliotumia ndugu zetu kuona kwamba hii ni riba na hii ni haramu, kwamba unatakiwa ukinunua kitu ukitoa pesa kubwa, pesa yako iliyobaki urudishiwe hapo hapo, isiwe baadaye. Ikiwa baadaye inaingia katika riba. Na ndio hili ambalo wenzetu wamelizungumza, tena wamelizungumza bila kutaja mtazamo mwingine, na wakaliingiza kwenye jamii, na jamii inaishi katika mazingira haya. Kila siku watu wanakwenda dukani, unanunua kitu, unaambiwa chenchi baadaye utakuja kuchukua kwa sababu sasa hivi sina chenchi, na ndio hali inavyokwenda. Sasa watu wameingia mtafaruku, watu hawajui cha kufanya ni kitu gani.
Wazungumzaji, kuna mmoja alhamdulillah alitaja mitazamo yote miwili, lakini huyu wa pili hajataja mitazamo yote miwili, kataja mtazamo mmoja tu. Lakini hata kwa aliyetaja mitazamo yote miwili, kuliingiza jambo kama hili kwenye jamii ya watu wa kawaida ambao wanafanya miamala hii, na muamala huu kuna wanawachuoni wameuruhusu, kuleta ule mtazamo wa wanawachuoni ambao hawajaruhusu ni kuleta tu rabsha katika jamii. Tena hasa msimamo wenyewe ambao wewe unauleta ni ule ambao ni dhaifu, kwa sababu katika mitazamo miwili iliyopo katika jambo hili, mtazamo huu uliosema kwamba ni riba, ni haramu muamala huu, huu ndio mtazamo dhaifu. Bali mtazamo ambao una nguvu za hoja na wanawachuoni wengi wanaunga mkono mtazamo huu ni kwamba hili jambo si haramu, hili jambo ni halali, kwa sababu hapa hapakuwa na biashara ya fedha. Biashara iliyokuja hapa ni biashara ya bidhaa. Mtu kaenda dukani kununua bidhaa, katoa pesa. Kwa hiyo hapa hakuna biashara ya pesa kwa pesa. Kilichobaki ile chenchi ile ni amana, kama wanavyosema baadhi ya wanaochuoni kwamba wewe umenunua kitu ulichonunua cha shilingi 3,000, umetoa shilingi 5,000, 2,000 imebaki ya kwako, haipo. Yule muuzaji hana 2,000 ya kukupa, anakuambia utakuja kuchukua baadaye. Hii ni amana imebaki kwa muuza duka. Hapa hakuna biashara ya chenchi, hakuna biashara ya fedha. Huu ndio mtazamo wenye nguvu na ndio mtazamo ambao umeungwa mkono na majalisi nyingi za Kiislamu zinazotoa fatwa. Na mtazamo wa kwamba hii ni riba ni mtazamo wa baadhi ya mashekhe kweli, lakini ni mtazamo ambao hoja zake ni dhaifu, kwa sababu kilichokusudiwa hapa sio biashara ya pesa. Hata huyu mtu aliyekwenda dukani hakwenda kununua pesa, amekwenda kununua mchele, amekwenda kununua sukari, amekwenda kununua mahindi. Swala lililotokea hapa ni muuzaji amekosa chenchi. Sasa hapa panapokosekana chenchi, pesa inapobaki kwa muuzaji, hapa ndipo wanawachuoni wanakuja sasa kuisanifu au kuusanifu huu muamala, hiki kitendo wanakijaribu kukitafutia hiki kinaingia wapi. Baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba hiki kitendo, yani hii hali hapa inaingia katika swala la amana, kwamba muuza duka atakuwa sasa anaaminiwa na mnunuaji kwa 2,000 yake, atakuja kuirudisha 2,000 yake baadaye. Wengine wanaweza wakasema kwamba huyu tunaweza tukaingiza hata katika mkopo, kwamba 2,000 hii iliyobaki kwa mfanyabiashara huyu muuza duka, hii itakuwa ni mkopo, kwa sababu atakuja kurudisha badala yake. Kwa maana ile hata ikiingia anaweza hata akaitumia akampa mtu mwingine, lakini mwenyewe yule akija atampa nyingine ambayo itakuwa imepatikana kwa wakati ule, inaweza ikaingia katika muamala wa mkopo vile vile. Na jambo hii biashara ikija katika swala la mkopo, hata kama ni pesa kwa pesa, ikija swala la ikiingia kwenye muamala wa mkopo, hakuna swala la kuchelewa kwamba ni haramu, kwani haiwezekani Muislamu kumpa Muislamu mwenzake 10,000 alafu akamwambia nitakurudishia kesho kwa njia ya mkopo. Hii inakuwa haramu? Haiwi haramu. Mkopo hapa huyo hauwi haramu. Kinachokuwa haramu ni katika masala ya kuuza, kwamba unauza pesa kwa pesa halafu ukawa ukasema mimi ya kwako nitakupa kesho, sio mkopo. Ikiwa ni kuuza pesa kwa pesa inaingia katika uharamu, lakini ikiwa inakuja kwenye mkopo au inakuja kwenye amana kwamba bwana hela zangu zishike nitakuja kuzichukua kesho, haiwi haramu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, muamala huu hukumu yake ni muamala halali, hauna shida yoyote, ila tu kwa sababu kuna kauli ya wanaochuoni baadhi yao wanasema hivyo, muuza duka asikusudie makusudi kuzibakisha pesa za watu. Kama una njia ya haraka ya kurekebisha hiyo hali, irekebishe. Kama hakuna njia iliyobaki ya kumwambia aje baadaye, mwambie aje baadaye, na wala hakuna tatizo lolote na wala si haramu. Mimi naomba niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.